Ninaamini wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV kwamba ni mzima tena buheri wa afya popote pale ambapo unakuwa unatufuatilia sisi, iwe ndani ama nje ya Tanzania, basi nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umetuamini. Basi kwa imani yako upo sehemu salama na imani yako wala haijakudanganya. Nikwambie tu kwamba siku hii hapa ya leo ni siku pia ambayo watu wengi wanatamani saa 10 ifike waone ni nini hasa kitatokea ndani ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba Sport Club pamoja na Al Merrikh, ambapo Al Merrikh ndiye mwenyeji wa mchezo. Basi nimeona sio vibaya kama nitakusogezea rekodi za Al Merrikh ambapo anakuwa nyumbani, anakuwa amefanya nini? Al Merrikh akiwa nyumbani anautumia vipi uwanja wake wa nyumbani? Hapa ndipo utakapoanza kupata taswira ya mchezo kwamba Simba itafanya nini, japokuwa kila kitu kinaweza kubadilika, mambo yanabadilika. Kwa hivyo lakini pia historia zinatusaidia basi kujua, kutupa mwanga kidogo inakaa vipi, kama ambavyo Simba wanaotumia uwanja wao wa nyumbani kwa uzuri kabisa. Wanapokuwa nyumbani michezo ya kimataifa huwa hawa mtu atoki salama, usipo draw basi utafungwa. Basi nipo na rekodi ya mwaka 2017, 18, 19, 20 pamoja na 21 kwenye michuano hii hapa ya ligi ya mabingwa kwa upande wa Al Merrikh katika ule uwanja wao wa nyumbani. Al Merrikh wanafanyaga nini? Na leo hii hapa unahisi kwamba ni nini kitaenda kutokea? Moja kwa moja bila kupoteza wakati. Japokuwa kuna historia ya hivi karibuni mwaka huu huu kwenye kundi lake alipokutana na AS Vita akiwa nyumbani, tunajua kwamba alipoteza. Pia Simba wana uwezo wa kufanya kitu pale katika ule uwanja, lakini wacha nikusogezee rekodi imekaa vipi. 2017 walicheza michezo miwili pale katika uwanja wao nyumbani. 18 wakacheza miwili inakuwa ni minne, 19 wakacheza mmoja inakuwa mitano, 2020 wakacheza miwili inakuwa saba, na mwaka huu wameshacheza mmoja ni michezo 8. Unaweza usiamini kwamba tangu mwaka huo tangu miaka yote hiyo takribani 8 ameweza kushinda michezo yote 7, mmoja ndo amepoteza. Hem, wenzetu nikakukumbusha ilikuwa vipi, alikutana na nani na imeenda vipi. Basi 2017 Al Merrikh alikutana na Ferrour ambapo alishinda magoli 2-1. 2017 hiyo hiyo Al Merrikh alikutana na Al Hilal. Al Merrikh akaweza kushinda magoli 2-1. Lakini 2018 alikutana na Township. Al Merrikh akampiga Township magoli 2-1. 2018 hiyo hiyo Al Merrikh alikutana na Vipers, akampiga Vipers goli 2-1. Lakini 2019 Al Merrikh alikutana na Kabylie ambapo akampiga magoli 3-2. 2020 basi Al Merrikh aliweza kukutana na Otoho ambapo aliweza kumpiga magoli 2-0. Huko 2020 Al Merrikh ameweza kukutana na Enyimba akampiga magoli 3-0 katika uwanja wao. 2021 Al Merrikh amekutana na AS Vita na ameweza kupoteza kwa kichapo cha magoli 4-1 wakiwa katika uwanja wao. Ukitazama renki ya magoli unaona kabisa kwamba ni wanashinda tu, lakini kuna kuzidiwa fulani hivi. Lakini ndio hivyo, amekwisha kucheza michezo 8 katika ligi ya mabingwa na ameweza kushinda takribani michezo 7 na ameweza kupoteza mmoja. Rekodi hii pia bado inaweza ikaibeba ama inaendelea kuibeba kwa uzuri kabisa Al Merrikh the way wanaotumia uwanja wao wa nyumbani. Nimeona nikusogezea kwa kukupa mwanga, lakini pia utakuwa unafahamu ni nini hasa wanakijadili, ni nini hasa kinaendelea. Hebu tu pata kumsikiliza wachambuzi wa Wasafi the way wamechambua mechi, wadau mbalimbali wa kitaani the way wamechambua mechi, ranki yao ama takwimu yao ni ipi kuelekea mchezo huu wa Al Merrikh pamoja na Simba Sport Club. Tutapata majawabu pia uzoefu lazima tuzungumze ili tuone kwamba mchezo utaenda kuwa vipi, japokuwa dakika 90 tu ndizo ambazo zitazungumza. Wachezaji wamebadilika, mfumo umebadilika, lakini hii wanakuambia hii ni Simba. Nyumbani na ugenini wanazikusanya. Tusubiri tuone kwamba Simba Sport Club leo mbele ya Al Merrikh katika uwanja wa nyumbani kwa Al Merrikh pale Sudani, Simba atanguruma vipi? Haya hapa ni maoni ya wadau mbalimbali, lakini pia wachambuzi wa soka kuhusiana na gemu hii ambayo inaenda kupigwa mishale ya saa 10 kamili za alasiri.
Kwa matayarisho mazuri ambayo Simba wameyafanya, nina imani kubwa sana watapata ushindi, ingawa mechi yenyewe itakuwa na ushindani wa hali ya juu. Itakuwa ngumu kwa sababu mbili kubwa. Moja, El Merreikh wenyewe kwa michezo miwili hawajafanya vizuri, kwa hiyo watataka kujitahidi kwenye mchezo huu, cheze kwa uangalifu ili wafanye. Ya pili, hali ya hewa, na nadhani watachezea pale Omdurman. Omdurman kidogo pale kuna joto kali sana, kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinaweza kikatoa wachezaji.
Na mechi hiyo ukiitazama itapigwa saa 9 kwa saa za kule, lakini kwetu huku ni saa 10 jioni. Huoni kwamba hali kidogo hapo ya hewa inafanana fanana, Rage?
Ndiyo, lakini kule kuna sio haifanani ya kwetu sisi tuna bahari, wenzetu wana jangwa. Nje ya Khartoum ni jangwa tu. Ni jangwa kabisa eneo lote lile. Kwenye jangwa mara nyingi joto lake linakuwa gumu sana kupumua, unapata msaada.
Lakini pamoja na yote hayo, bila shaka umeitazama Simba katika michezo miwili, mechi waliokipiga dhidi ya Vita Club na mechi ambayo wamekipiga dhidi ya Ahly hapa katika uwanja wa Mkapa. Nini ambacho umekigundua kwa wachezaji wako pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Wanacheza mpira wa kisasa na sifa kubwa iende kwa mwalimu mwenyewe, inaelekea ni mwepesi wa kuelewa timu pinzani wanacheza mchezo gani, na yeye anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuibadilisha timu ya Simba ikacheza mchezo tofauti na wapinzani. Na advantage nyingine tunayo ni kwamba huyu kocha alikuwa kocha wa Merreikh, hiyo timu ya Sudan.
Naam.
Kwa hiyo yeye anawajua vizuri sana na anajua weakness zao ni vipi. Kwa hiyo na wachezaji wa Simba wengi ni wachezaji mahiri ambao wako vizuri sana. Kwa hiyo nina imani kubwa kubwa kabisa watafanya vizuri Simba kesho.
Kwa hiyo mechi
Haya, huu ni mtazamo wa Ismail Aden Rage akitazama wekundu wa Msimbazi Simba na kesho ambayo ataifanya. Wachambuzi wetu mna mengi kweli hapa kama ambavyo nilitangulia kusema awali. Nasir Khalfan Anwar Binde, mnautazama vipi mchezo wa kesho? Advantage kwa wekundu wa Msimbazi Simba iko namna gani kutokana na kikosi ambacho pia wameenda nacho?
Nafikiri advantage itakuwa ni kwa Simba kutokana na El Merreikh sasa watakuwa wanacheza kwa pressure kutokana kwanza tayari wameshapoteza michezo yao yote miwili. Kwa hiyo kwa vyovyote mchezo huu wa kesho hawatahitaji sare ama kupoteza. Wataingia kwenye mchezo huu wakiwa wanazihitaji pointi zote tatu, na ukijua kwamba mchezo wao wa mwisho walipoteza pale pale nyumbani dhidi ya FC Vita, walipoteza kwa goli 4-1. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa sana kwa Simba. Wanaweza wakaingia kwenye huu mchezo dakika za mwanzoni kidogo wajitahidi wa sit back. Zikipita dakika 15 17, El Merreikh lazima pressure kwao itakuwa kubwa. Watazidi kujaribu kuja langoni mwa Simba. Na Simba kwa siku hizi hivi karibuni chini ya Didier Gomes naona kuelekea mbele wanaenda kwa kasi sana. Kwa hiyo kama El Merreikh watajaribu kuwashambulia Simba kwa kiasi kikubwa sana na Simba wakajaribu kuwatumia wachezaji wao wenye kasi kama kina Miquissone, basi huenda Simba labda wakaja na wakakusanya alama zote tatu. Na mimi kwa kiasi kikubwa sana kwenye huu mchezo na hapa nafasi kubwa sana Simba. Na unaweza kuona kwa muda uliopita, siku za nyuma kidogo, hata mashabiki wao wa Simba wenyewe walikuwa hawana imani sana kwamba Simba ikitoka ikienda ugenini, watu wengi wanajua tu kwamba Simba wanaenda kupoteza. Lakini sasa hizi unaweza kuona kuanzia mashabiki wana imani kwamba Simba inaenda kuchukua point ugenini, na hiyo inaingia hadi kwa mashabiki, kwa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naipa advantage kubwa sana Simba kuweza kupata matokeo mazuri kutokana na mazingira ya hizi timu zilivyo.
Ya sawa, naona hapa Elvis Cosmas anasema iwe jua.